Yeah, asante ndugu mwandishi. Jambo la msingi ni kwamba mimi kama mwanasheria na wakili mtetezi wa haki za binadamu nimeshtushwa sana na kitendo kinachoendelea katika mkoa wa Mwanza, hususan ukamatwaji wa Dina Maningo akiwa anatekeleza majukumu yake ya upashaji habari. Mimi nikiwa kama mdau wa masuala ya jinsia, haki za binadamu, mara nyingi tumekuwa tukihimiza kuripoti, kutoa taarifa za matendo haya ili yasiendelee kuwepo katika jamii. Na kutoa taarifa sio kosa, wala hakuna kifungu chochote kinachomkataza mwandishi wa habari kutoa taarifa la tukio la jinai linaloendelea au linalochunguzwa na polisi. Hakuna. Na hata kama unafanya investigative journalism, polisi wanaweza wakawa na investigate kushoto, wewe unafanya investigative journalism kulia, na wote mna haki ya kuipasha jamii. Kwa hiyo kuendelea kushikiliwa kwa mwandishi yule kinyume cha sheria, niko nawasiliana na wenzangu ambao wako Mwanza, wafuatilie wakaona ni ofisi ya RCO au OCD inayohusika na hili jambo. Ni nani hasa anahusika nao watu kwa ndani? Tunataka tumburute mahakamani kwa jina lake ili kukomesha vitendo hivi vya ovyo vinavyovunja katiba, vinavyotisha watu wasitekeleze wajibu wa taaluma yao. Uandishi wa habari ni taaluma, na jeshi la polisi lina mipaka yake katika kufanya kazi. Mtuhumiwa anajulikana, kamera zipo. Huwezi kwenda kupeleleza kwa kukimbizana na mwandishi wa habari wakati a main culprit umeshampa dhamana, alafu unazuia mwandishi wa habari, unaweka lock up. What do you want to say? Na chama cha waandishi wa habari, ni habari gani itawashtua mpige kelele? Kwa nini mnageuzwa kuwa matayarishi wa serikali badala ya muhimili wenye jukumu la kutafuta habari kwa haki, kuiandika kwa haki na kuiarifu jamii kwa haki? Mimi natoa wito kwa jeshi la polisi mkoa wa Mwanza kwamba jeshi la polisi halina kinga, na IGP angalia haya matendo yanavyotendwa huku chini na watu walio chini yake. Na tumesikia wanaendelea kutafuta watu kwa sababu tunafuatilia na tunaliobserve kwa ukaribu sana. Na wenzetu, wadau wenzetu, tunaendelea kuwasiliana, na nadhani kati ya kesho au kesho kutwa kuna watu watakaofika kwa ajili ya kulifanyia kazi hili. Hatuwezi kunyamazia uonevu au ukandamizaji kwa sababu yoyote ile. Jeshi la polisi haliko juu ya sheria na hakuna sheria yoyote inayompa haki polisi kukamata mwandishi wa habari anayeripoti vitendo vya uovu. Kile kitendo cha uovu kimetokea wazi, tumekisikia, tumekiona kwenye vyombo vya kijamii, hatukuwepo. Mimi siwezi kusema mkuu wa mkoa alifanya au hakufanya. Ninachohoji ni jeshi la polisi linapata wapi audacity ya kwenda kukamata mwandishi wa habari anayeripoti. Haina mamlaka na wale wote walioko karibu na ndugu na wanamfikia yule mwandishi wa habari, ningeshauri hata asiandike maelezo yoyote, kwa sababu amekamatwa kinyume cha sheria. That is unlawful confinement, na ni kuingilia taaluma za watu na kuweka vitisho ili watu wasiripoti. Na haya matendo maovu yanapofichwa ndio yanayopelekea kuende impunity ya hao wapumbavu wanaokiuka sheria na kufanya matendo yanayoumiza jamii. Kwanzia juzi tuna taarifa mtoto mdogo mwenye albinism, majitu majinga amekamata mtu yule, wameua mtoto bila sababu. Kule ndiko tunakohitaji tupeleke nguvu na tupate majibu. Kwa nini haya matukio yanajirudia na yanajirudia katika vipindi gani? Huku ndiko tuone ubobevu wa kitaaluma. Naipa pole ile familia ya yule mtoto, lakini vile vile natoa pole kwa familia ya Dina Maningo.
Amekamatwa kinyume cha sheria na ninalaani kwa nguvu zote. Na tunasema sisi hatutamwacha mwenyewe, nashauriana kama nilivyosema, tunashauriana na wenzangu na tunachukua hatua. Hatuwezi kunyamazia uonevu popote pale unapofanyika katika taifa hili. Hakuna mtu aliye juu ya sheria. Kwa hiyo tuache kunyanyasa waandishi wa habari, na nyinyi waandishi wa habari fanyeni kazi yenu kwa taaluma yenu, msitishwe, msiwe waoga na msifanye kazi kwa upendeleo. Hilo ndio ningeweza kulisema kuhusiana na swala la Dina Maningo.
Shukrani sana wakili. Pamoja na Dina kuna mwenzetu pia wa Simiyu, naye amekamatwa leo kuunganishwa na Dina pamoja na kusikia hizo kwamba kuna wengine wanasakwa. Kwa jumla wake dhamana ikoje?
Ya kwanza, makosa wanaotumiwa nayo kama ni makosa hayo yote yana dhamana. Na askari polisi haruhusiwi, unapokamata without warrant, huruhusiwi kukaa na mtu siku zote hizo. Unatakiwa kumfikisha mahakamani mara moja. Na kama haiwezekani kumfikisha mahakamani katika hicho kipindi cha masaa 24, mpe dhamana mtu huyo, baadaye atakuja kujidhamini, hata kwa kujidhamini mwenyewe, baadaye atakapokuja umfikishe mahakamani. Lakini sio kukamata au unaamua kukaa na mtu kama unavyotaka, sio sheria inavyosema. You arrest without warrant, mfikishe mahakamani mara moja. Haja kufikisha, mshtaki kwa jina lake, wala usishtaki jeshi la polisi. Shtaki huyo mtu, tunakamata mafao yake, hata kama kikokotoo kinakula na wewe utakula hapo hapo. Kwa sababu desturi ya kushtaki jeshi la polisi ndio inaosababisha hao watu makatili wenye kiburi kujificha na kuendelea kufanya matendo yao ya kihalifu. Washtakiwe kwa majina yao.
Sawa, msomi, ile kwamba pengine ni ati ili kurahisisha upelelezi wakiwa na mtu hapo hapo, unalisemaje?
Nani alikwambia upelelezi unarahisishwa kwa kukamata mtu? Uhuru wa mtu come first, sio upelelezi. Huwezi ukakamata mtu unamfungia ndio unaanza kupeleleza. Maana yake unamkamata kwa hisia. Peleleza ndipo ukamate mtu. Mtuhumiwa yuko nje kwa dhamana, unakamata na mtu aliyeandika kwenye gazeti. Unapeleleza nini? Unachokipeleleza pale si muhusika yupo, si ameandika barua ya kusamehe kwamba hataki kuhusishwa kwenye siasa? Pale si pana video? Mhusika mkuu si yupo pale? Umetafuta specimen, umetafuta nini? Si ndio vitu vya kuchunguza? Kwani yule mtoto alibakwa na kamera au kalamu ya mwandishi wa habari? It's stupid kufikiri kwamba kuna mtu yote anaweza akasema kwamba kuna uchunguzi anaofanya. Unapeleleza nini hapo? Unamdanganya kitu cha kupeleleza. Unapeleleza nini kule kwa mwandishi wa habari?
Hili si tukio la kwanza, tunaona mengi na kwa wengi. Tiba ni nini kwa taifa?
Katiba mpya. Ndio maana tunaposema katiba mpya watu wanafikiri ni ya wanasiasa wanaotaka kwenda bungeni. Katiba mpya ni hata waandishi wa habari. Katiba mpya inataka tuwe na sheria nzuri, tuwe na mahakama, tuwe na accountability. Polisi ikikuletea vurugu inatandikwa faini ambayo hawatakaa wafanye huo ujinga tena. Tunaposema katiba ni kwa ajili ya mkulima, ni kwa ajili ya mfanyakazi. Kwa hiyo suluhisho ni katiba mpya. Lakini tukiendelea na kauli za kijinga kwamba katiba inaleta ugali nyumbani, tutaendelea kuishia kwenye mambo ya kijinga namna hii. Napenda kuwajulisha Watanzania kama nilivyowaambia kwamba niseme kwa bahati mbaya au kwa miujiza ujiza nilipata hukumu au uamuzi wa kamati ya nidhamu ya mawakili. Kama nilivyoeleza kwamba uamuzi ule si uafiki kwa sababu ni uamuzi ninaoamini unataka kuniziba mdomo na ni uamuzi mbaya iwapo utabaki, sio kwangu tu bali kwa mawakili wote. Ni uamuzi ambao haujajikita katika misingi ya kisheria, ambao naamini umejikita kwenye hisia zaidi. Ni uamuzi ambao haukunipa fursa za kikatiba za kuwa na mawakili, kupata muda wa kujiandaa. Ni uamuzi ambao kwa kweli siwezi kuuacha usimame jinsi ulivyo, kwa sababu naamini mimi nina haki ya kutoa maoni, ninaamini sikutenda kosa lolote, ninaamini sikutukana mtu, ninaamini rais, waziri mkuu, spika wa bunge na mawaziri sio miungu. Tuna haki ya kuwakosoa, kuwakemea na kuwakaripia, na ninaamini kwamba uwakili hauniondolei haki na wajibu wangu na stara zangu nilizopewa na katiba kwa namna ya kusimamia nchi, namna ya kutoa maoni, namna ya kutaka uwajibikaji. Kwa hiyo siwezi kuruhusu. Mimi nimesoma, naelewa, sio kwamba mimi ni Naelewa sheria. Kwa hiyo sikubaliani na ule uamuzi, ni uamuzi potofu, uamuzi ambao haujajikita katika vigezo na misingi ya kisheria. Kwa hiyo tunakwenda Mahakama Kuu ili tulalamike mbele ya Mahakama Kuu, tuiombe Mahakama Kuu ione kwamba uamuzi ule sio sahihi na haukunitendea haki. Kwa sababu kuna mambo ya msingi, hata kukata rufaa kwenye maamuzi ya mapingamizi nilinyimwa. Sio kwa sababu mimi niliomba bila kujua, nilisoma na nilijua ni haki yangu. Kwa hiyo kuna mambo mengi katika ule uamuzi na mwenendo ambayo sio sahihi yaliyojiri, hata kuhusiana na mawakili wangu. Kuna baadhi ya mambo yameandikwa mule hata mimi mwenyewe nimeshangaa. Kwa hiyo tunahitaji kwenda Mahakama Kuu ili kuweka rekodi sahihi na Mahakama Kuu nitangaze kwamba sikuwa na kosa lolote lililostahili onyo. Sikubali kuonywa, ndio maana ninakata tamaa. Sikustahili onyo. Mimi nilitakiwa ifute mashtaka yale, hayana msingi. Kwa hiyo niwaambie Watanzania, mbele ya wakili wangu Kilato nimekwisha loji rufaa Mahakama Kuu ya Tanzania, masijala ya Dar es Salaam. Kwa hiyo tuko tunaendelea na mchakato kwa ajili ya kulipia na baadaye tupangiwe summons zitoke, na itakaposikilizwa, wakati wa kusikilizwa nitawaambia Watanzania, kwa sababu ya kwanza it was in camera, hawakupata nafasi ya kusikiliza, lakini ili wapate kujua nini kinaendelea na kusikia nini kinazungumzwa mahakamani. Sasa nimeshafaili rufaa, kwa hiyo tunasubiri tarehe ya kusikilizwa na kupangiwa kwa jaji na tarehe ya kusikilizwa.